Katika mradi huu, mbali na ajira za ndani ya mradi, kutakuwa na mahitaji kadhaa kwa ajili ya uendeshaji wa mgodi, lakini pia kiwanda. Na pia kutakuwa na mahitaji binafsi kwa watu watakaokuwa na shughuli mbalimbali hapa katika eneo la mradi. Kwa ujumla, shughuli na mahitaji yatakuwa mengi na kuzaa fursa za kibiashara. Niwaombe sana wana Namtumbo, wana Ruvuma, zitumieni fursa hizo kujenga uchumi wenu pia. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kuwashukuru sana watendaji wa serikali na wananchi wa eneo hili kwa ushirikiano na juhudi zenu zilizowezesha uendelezaji wa mradi huu. Lakini pia nishukuru Baraza la Urithi wa Dunia, The World Heritage Council, na Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni au UNESCO kwa kuridhia utekelezaji wa mradi huu. Umetuchukua miaka mingi, muda umekwenda, lakini baadaye mwisho wake wameridhia kufanya mradi huu uendelee. Shukrani zetu za dhati ni kwa serikali ya Shirikisho la Russia kwa ushirikiano mkubwa tulionao baina yetu Russia na Tanzania, lakini shukrani mahsusi ni kwa ongezeko la scholarships kutoka 90 hadi 150. Mheshimiwa Balozi, tunashukuru sana na tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana. Aidha, nirudie kuwapongeza Mantra Tanzania kwa kuamua kuwekeza kwenye mradi huu. Niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi katika kufanikisha ukamilishaji wa mradi huu. Halikadhalika, ni imani yangu kwamba tutashirikiana vyema na wananchi wa maeneo haya na ngazi zote za serikali katika kukifanya kiwanda hiki kiwe mfano wa mafanikio tunapoendelea kuijenga Tanzania tunayoitaka.